Tunaweza kimbia kwenye mtu hawezi kimbia. Kimbia shida tu. Walinisema, wanasema hiki na hiki kunihusu, naona nisiendelee, acha nikimbie. Hata Yesu alipozaliwa mtoto alikimbia. Mtoto kazi yao ni kukimbia. Kimbia Herode. Ni mtoto mdogo, lakini Yesu alikomaa na wakamwambia Herode anataka kukuua. Yesu akajibu nini? Mwende mwambie ule mbweha. Luke 13:31 inasema vile. Mwende mwambie ule mbweha. Maana anaita Herode mbweha. Mwende mwambie ule mbweha siko presse. Niko nafanya kazi leo na kesho na kesho yake najendea miji mingine. Kwa tafsiri nzuri alitaka kusema kama nilimkimbiaka nilikuwa mtoto, me sasa hivi umwambie ule ni mbweha, ana nguvu kwangu. Kuna vitu tunaweza kukimbia. Si unaona andiko iko pale? Kuna vitu tunaweza kukimbia kwa sababu bado we ni mtoto. Mtoto hana nguvu ya kuaffronter ma problème. Hey, vita kidogo nafunga vitu, natoka maindoa. Haujakomaa. Vita kidogo naua relation. Vita kidogo naacha kazi. Vita kidogo nakimbia kanisa. Mimi sivumilia yake madharau. Mimi naacha. Angalia utazaraulika tu dunia hii. Hata uvumilie madharau utazaraulika tu. Unaweza kimbia madharau ya patron wa kazi, me ya baere hautaikatala. Atakudharau tu. Kwa sababu dunia ni lazima kuitika vitu. Kuna wakati unaweza kusingiziwa kitu, unavalishwa kitu na ujue mwanzo na mwisho. Ile vitu ya kusema mlozi kwa mai quartier nikimbie ni kutokukomaa. Kutokukomaa.